Jina ni Bi Miraji Abdillahi, nikizingatia itifaki zote ambazo zimetajwa mbeleni, gavana wangu Abdulswamad Sharif Nasir, Waziri Migosi wa elimu, mshauri mkuu kakangu Moses Kuria, County Commissioner wetu na watu wote wananchi wa Likoni, hamjambo? Jamani, ni raha ama si raha? Mombasa County nzima, lakini mshauri wa serikali na serikali nzima leo iko Likoni sub county. Ni raha ama si raha? Na hatukuletwa na mambo mingi isipokuwa kufikisha sera ya Rais William Samoei Ruto hapa mashinani, kuwaletea huduma karibu ambayo ndio ruwaza ya magatuzi 47 ya serikali ya Kenya. Mshauri wa Rais kakangu Moses Kuria, umekuwa hapa takriban mwezi mzima, na si kwa sababu nyingine isipokuwa ni kwa mapenzi ya dhati ambayo uko nayo kwa wananchi wa Mombasa. Nasema shukrani na kongole kwa kazi nzuri, na kwa sababu ulikuwa waziri, wewe ni waziri hadi utakapoingia katika kaburi lako. Twakusalute. Nimenong'onezana hapa na waziri wetu wa elimu kwa sababu tangu mwaka uanze nimejihusisha sana na masuala ya elimu na nimemnong'oneza masuala ya birth certificate. Board of Management ya shule zetu wanapata shida kwa sababu capitation inayokuja haiwezi kukidhi mahitaji ya wale watoto ambao wako kwenye zile shule, na ni tatizo dogo tu, ni tatizo za birth certificate, kwa sababu ukiwa you are not captured in the NEFIS hauwezi kupata mgao ambao unakuja kutoka kwa serikali. Waziri wangu umefika, na sisi tumekuwa nyuma katika masuala ya zile alama ambazo tunapata kama Likoni sub county. Ningependelea baada ya masuala ya SHI na SHA uweze kurudi tena tukuzungushe katika shule za hapa Likoni na Mombasa kwa mjumla, uweze kuona tutashirikiana vipi ili kumwenua mtoto wa Likoni na Mombasa kwa jumla. Dadangu Mishi amezungumzia jambo kubwa sana.